TV Updates. Wajumbe wa kamati ya barabara mkoa wa Mwanza wametembelea eneo linalotekelezwa miradi ya serikali ambapo wamepata fursa ya kujionea na kupata maelezo ya kina juu ya maendeleo ya miradi. Wajumbe hao wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi hiyo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Sumve, Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa, wamepata maelezo katika chelezo ujenzi wa meli mpya, lakini pia maendeleo ya ukarabati mkubwa wa meli za MV Victoria na MV Butiama. Miradi mitatu kati ya hiyo ipo katika hatua za mwisho kukabidhiwa. Richard Ndassa, mwenyekiti wa bodi hii, akawa na machache ya kuzungumza.
La kwanza mimi kwa kweli kwa nafsi ya moyo wangu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake ya busara kabisa kabisa kwamba tatizo hili la meli zetu hizi, wananchi wa Kagera pamoja na maeneo mengine ya jirani ikiwemo na mkoa wa Mwanza, hatukuwa na mbadala tena ya kuweza kusafiri kutoka Mwanza kwenda Kagera, mbali na huu usafiri ambao labda ni wa barabara au ndege. Sasa mwananchi wa kawaida alikuwa hawezi kusafiri kwa kutumia ndege au barabara. Kwa hiyo huu ni ukombozi mkubwa sana kwa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Ulikuwa ni uamuzi wenye hekima, busara, na uwekezaji ule ni mkubwa ambao kwa mtu mwingine tu ilikuwa sio rahisi. Leo ukitazama leo ukarabati wa MV nini Victoria ni ukarabati mkubwa sana ambao Mheshimiwa Rais ameweka nguvu zake pale ili kusudi meli hii iweze kukamilika ndani ya muda, na kwa mujibu wa wataalamu wetu wanasema meli hii itakamilika mwezi huu wa tatu. Kila kitu kitakuwa kiko tayari. Kwa hiyo kisha kamilike, na maana inakwenda kutoa huduma kwa usafiri wa kutoka Mwanza kwenda Kagera. Kwa ni jambo jema sana na ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia kuwashukuru Watanzania ambao kwa pesa yao, kwa kodi zao wameweza kuzilipa na baadaye zikaja huku zikaja kusaidia kutengeneza hii meli. Lakini lingine, ujenzi wa meli mpya ni jambo la kujivunia kama Watanzania, na tulitegemea kwamba meli hii labda ingeweza kutengenezwa nje, lakini leo kitu kizuri kabisa cha kujivunia, meli hii kubwa na aina yake inatengenezwa hapa nchini Tanzania. Chelezo, tumeona chelezo kubwa, meli itatengenezwa hapa, itakamilika hapa, na wataalamu wengi ni wazalendo, lakini uzalendo huu unatokana na Mheshimiwa Rais kusema lazima sisi tujitegemee, kwa sababu uwezo tunao, hatuwezi kuendelea kusubiri kuomba msaada wakati uwezo tunao. Kwa hiyo maamuzi ya Mheshimiwa Rais, narudia tena, ni maamuzi yenye busara sana kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Kwa sisi Watanzania tunatakiwa tuendelee kumuunga mkono vizuri sana Mheshimiwa Rais.
Stanislaus Mabula, yeye ni mbunge wa jimbo la Nyamagana ambaye hapa ni mwenyeji katika eneo hili panapotekelezwa miradi hii.
Mimi naitwa Stanislaus Mabula, ni mbunge wa jimbo la Nyamagana lakini ni mjumbe wa Road Board, kamati ambayo leo imefanya ziara kwenye miradi ya maendeleo hapa jijini Mwanza. Moja ya jambo kubwa ambalo naweza kulisema kwanza ni kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wenye busara na hekima kubwa kwa kuamua kwamba sasa Ziwa Victoria lipate usafiri wa majini, na huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Mtakumbuka hata alipokuja Mwanza alisema anatamani kuona Ziwa Victoria likiwa na meli mpya, na leo tunapozungumza hapa tunaona ukarabati mkubwa wa meli ya MV Victoria ambayo imekuwa ikifanya safari zake kwenda Bukoba, lakini MV Butiama ambayo imekuwa ikienda Ukerewe, na sasa meli mpya MV Mwanza hapa kazi tu. Lengo kubwa la utekelezaji wa miradi hii ni kuhakikisha kwamba Mwanza ambayo ilikuwa ni kitovu cha kibiashara katika mikoa ya kanda ya Ziwa lakini Afrika Mashariki na Kati inarudi kwenye hadhi yake. Lakini ukienda kuona leo tunazungumza habari ya vifaa ambavyo vyombo vya usafirishaji vitakavyotengenezwa hapa ni vyombo ambavyo vinakwenda kuipeleka nchi kama nchi kwenye mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Leo tunazungumza habari ya uchumi wa kati. Unapotaka kuelekea uchumi wa kati, na haya ndio mambo ambayo tunawaambia wenzetu kila siku, huwezi kwenda kwenye uchumi wa kati kama hauna vitendea kazi ambavyo vitachagiza wananchi wako kufanya biashara kwa urahisi zaidi, kusafirisha mali kwa urahisi zaidi, ili wafikie kwenye uchumi Wakati. Kwa ninachotaka kusema hapa, miradi hii bora kabisa ya ukarabati wa meli na ujenzi wa meli mpya inatupeleka kwenye hatua mpya ya uchumi wa kati, na hapa ndipo tunaposema hakika Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anastahili sifa na pongezi kila wakati, na Mungu aendelee kumtunza, miradi hii ikamilike kwa wakati. Na niwapongeze sana wakandarasi, tumeona chelezo kimekamilika kabla ya wakati ambao ulikusudiwa, na hii ndio kasi tunayoitaka. Kwa kikubwa niseme tunashukuru. Kama unavyofahamu, Mwanza ndio kitovu, miradi hii yote hapa ndipo mwanzo wake na mwisho wake. Mungu aendelee kutubariki sana.
Miradi inayotarajiwa kukabidhiwa hivi karibuni ni chelezo, meli za MV Victoria na MV Butiama, wakati ambapo ujenzi wa meli mpya utakamilika mwanzoni mwa mwaka 2021. Hadi kukamilika kwa miradi hii, jumla ya shilingi bilioni 153 itakuwa imetumika katika utekelezaji wa miradi hii. Mimi ni Edmund Ruta Jama. Hii ni Meli TV. Meli TV.